Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. والله ما خلق الإله بشرا يرى بشرا برا كمحمد بين الورى. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya siha na neema ya kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Siku hizo Bwana Mtume Muhammad aliwauliza masahaba zake, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, ni kitu gani kimekusababisheni mkae sehemu hii? Wakasema, nadhkuru Allah wa nashkuruhu ala ni'amihi, tumekaa hapa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu na tunazishukuru zile neema zake mbalimbali alizotuneemesha. Bwana Mtume akasema, Allahu ma ajlasakum illa hadha, mnathubutu kumwapia nyote Mwenyezi Mungu hamjakaa isipokuwa kwa hili? Wakasema, wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulallah, tunakuapia hatujakaa zaidi ya hili. Na yeye akasema, sijakuulizeni kaituhmatul lakum, nipate kukutuhumuni ni waongo sana, hamna ukweli. Walakinnani laqad atani ati, isipokuwa muda mchache alinijia mjaji. Atani Jibril, alinijia Jibril na akaniambia Jibril, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anajibahi na kujifakharisha na kujitukuza mbele ya malaikaze kwa sababu ya kukaa kwenu nyinyi. Kwa hiyo abshiru, furahini ndugu zangu, qad buddila sayyiatikum alhasanati, yale maovu yenu yote yamegeuzwa kuwa mema kwa vikao vitukufu kama hivi.
Na ilani itatolewa mbinguni, kumu maghfurun lakum, simameni mkiwa mmefutiwa atham, madhambi. Madhambi, ndugu zangu wa Kiislamu, na ni jambo la kushukuru sana. So madhambi yangenuka tusingesogeleana, lakini yatakuja kunuka siku hiyo, na kila mmoja ana yake. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hata kama utavungavunga, lakini unajua uliokuwa nayo katika nafsi yako. Kwa hiyo msamaha wa madhambi unapatikana. Hata baadhi ya riwayati malaika wataambiwa na Mwenyezi Mungu au malaika watamwambia Allah, lakini kuna mmoja yuko pale, umetoa ilani kwamba wote waondoke, madhambi hawana na maovu yamewekwa kuwa mazuri, lakini kuna mmoja lengo lake haikuwa hivi vikao. Aliona watu wamesongamana, kamera zimefungwa pale, kuna nini? Au kuna harusi, au wameona kuna mtu anamdai, hii ndo good time kwake, amvizie, akitoka pale nikimkosa hapa basi tena. Sio mambo yake haya kukaa vikao hivi. Angalia Mwenyezi Mungu asema na huyo naye, japokuwa nia yake haikuwa sahihi, na huyo naye afutiwe madhambi. Je, ukikaa kwa nia hasa utakuwa msafi kiasi gani? Sababu ndogo tu, Mwenyezi Mungu anataka kutusafisha. Anataka kutusafisha na vikazi hivi vinang'ara kwa wakazi wa mbinguni. Kwa hiyo popote utakapoviona kaa, ndugu yangu Muislamu. Leo Waislamu, tokea nyumbani nimekuja na dhikri ya Nabii Allahi Musa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Rai tuzungumzie habari za Nabii Allah Musa. Taala umai, njoeni pamoja na mimi Waislamu tuzungumzie qasas za Qur'an. Qur'ani ina mafungu mengi katika aya zake tukufu. Kuna aya zikiitwa bai'un wa mujmalun wa muqayyadun wa mutlaqun wa nasikhun wa mansukhun wa wa'adun wa wa'idun, lakini nyingi za aya ni aya zilizojaa qasas. Qasas, simulizi. Nabii Allah Musa tutakayemsimulia leo kisa cha Nabii Allah Musa dhukira fil Qur'an akthar min 70 mawdi'a, imma akthar min 70 amakin dhukira qissa Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam fil Qur'an. Kisa cha Mtume Musa kimetajwa zaidi ya mara 70, imma 73, sehemu 73 kisa cha Mtume Musa kimedhukuriwa ndani yake katika Qur'an. Utakikuta kimezungumzwa katika Suratu Baqara. Allah anaanzaje? Ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Kinaanzia pale, inakuja peji nyingine, wa idh najainakum Min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum. Kinaendelea mpaka kinakuja kumalizia sehemu afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bado ni kisa cha Musa. Ukitembea mbele kidogo utakikuta kimeogelea katika Surat Qasas, inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum. Ukitoka hapo utakikuta katika Surat Taha, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqda. Kote huko sura nyingi, lakini bado utakikuta mpaka sura za juzuu ya Amma, hal ataka hadithu Musa, utakuta kimeelezewa ndani ya Qur'ani. Kuna mathani, Mtume asema laqad utitu sab'u mathani. Mathani ni kitu ambacho kinajirudia rudia. Sabu mathani ni zile aya saba ambazo zile aya saba mara kwa mara zinasomwa kidogo tu Fatiha, inasoma suratul Fatiha, lakini kidogo tu sala ikianza, Imam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sasa mara nyingi kitu kikiwa kinajirudia rudia kinachosha, kinaleta boat, lakini sio Qur'an. Qur'ani kila ikirudiwa, ajib, inazidi kuongezeka utamu. Naam, ni kweli Suratul Fatiha kila mara inarudiwa, lakini inazidi kunoga. Zamani Masri alikuwepo Sheikh akiwasalisha watu, kana mujawidu sauti, na Mtume ametuhimiza zayin bi aswatikum alquran, kwa sauti zenu iimbwe hasa Qur'an. Sasa huku kughani ghani kunasababisha ile haki ikakua. Alipita kwenye mimbari ya salisha, bismillahir rahmanir rahim, huku nyuma fihi shakhsan yuqalliduhu kamithla, nyuma yake kuna mtu ameathirika na qiraat akawa anamuigiza japo kwa kunung'unika, bismillahir rahmanir rahim. Nyuma huko akasikia mtu akawa na mashaka, nimekosea au? Akaendelea alhamdulillahi rabbil alamin. Akasikia yule mtu anakuja vile vile, akasema huyu kumbe ananiigiza, basi wacha nimpe makamati, nimbadilishie system, kama ilikuwa bayati nije rasti kidogo, nimpandishie sauti nione. Arrahmanir Rahim, yule naye kapanda Akasema huyu bado, wacha nimshushie. Maliki yaumiddin, na yule naye anashuka. Ni kiasi gani aliathirika na qiraat Qur'an. Sasa Qur'an takshairu aljurud wa talinu alqulub, inasisimua ngozi, ufahamu maana yake au usifahamu maana yake, lakini pia inalainisha moyo ikisoma Qur'an. Na Qur'ani ina mathani ya pili ukiacha Suratul Fatiha, ni kisa au habari inazungumziwa huku nyuma, alafu mbeleni unaikuta habari ile ile. Sasa habari ikirejewa siichoshe, unaikuta inakuja Kwa utamu zaidi na kwa silabi nyingine na kwa mafundisho mengine zaidi. Kwa hiyo akthara min 70 amakina au mawadhi ya dhukira qissa Musa. Kisa cha Musa kimetajwa sehemu kadha wa kadha. Walakinaha yanqasimu ila qismain, qissati Musa an qaumi wa qissatu Musa ma'a Fir'aun. Qissatu Musa ma'a jazzar Fir'aun wa qissa Musa an qaumi. Lakini kisa cha Musa bado kina part 1 na kina part 2. Kuna kisa cha Musa pamoja na Firaun na kuna kisa cha Musa pamoja na Banu Israili. Huo ni mkanda mwingine na hatuwezi kumaliza yote leo. Tutataamal na Musa pamoja na Firauni insha Allah. Fi jum'atu qadim tutastamiri tena na kisa cha Musa maa Bani Israili. Ni nani Firauni Waislamu? Alikuwaje? Firauni si jina la mtu, ni lakabu tu. Mtu yoyote ambaye amepata kuitawala na kuiongoza nchi ya Ethiopia anaitwa An-Najashi, na yoyote atakaye nchi ya Masr anaitwa Firaun, bali yoyote atakayeiongoza China anaitwa Kisra, na atakayeiongoza Rome, Roma Empire Italy, anaitwa Kaisar. Kwa hiyo Firauni wa Musa anaitwa Walid ibn Mus'ab. Walid wa Musa asilia yake alikuwa ni mtu mfupi na alikuwa mweusi na alitokea Yaman, na kuitwa Firauni maana yake ni mkimbizi. Aliingia mpaka nchi ya Masr akiwa na biashara ya bitikh au batikh, akiuza matikiti, baadaye akiuza sanda, na serikali ilimkamata mambo mengi, lakini baadaye akapata cheo katika nchi ya Masr. System ya utawala wake haikuwa ni nzuri, ilikuwa ni system ya dhulma. Na mkiona pahala watu wanafanya dhulma wasiporejeshana katika haki, ukiona pahala watu wanaiba, pengine ni msikitini mathalan, good example, kuna pesa zinaibiwa ibiwa pale, afu watu hawasemi, wanapeana kidogo kidogo. Ile dhulma ukiiona, rejeshaneni katika ile dhulma. Msiporejeshana katika ile dhulma, Allah anakuleteni baadaye dhalimu mkubwa zaidi, na anakupelekesheni na nyie madhalimu wadogo mnaipata iliyokuwa freshi juu yake. Ndio maana nasema inna dhulma la yadumu fa indama dammara. Sasa Bani Israeli walikuwa na uasi, kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi alhaq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Bani Israeli siku moja walipata kuua mitume 70 wa Allah, wanafanya uasi. Mwenyezi Mungu baadaye akawaletea Jazar Firaun wapate kudhulumiana madhalim kwa madhalimu wenyewe. Hebu tuingie katika Suratu Qasas. Allah anasema inna fir'auna ala fil ardh. Firaun alileta jeuri, alileta kibri, alileta majivuno katika mgongo wa ardhi. Wajaala ahlaha shi'an, na akaweka watu wake katika matabaka apate kuwatawala. Huyu atampa cheo kidogo, huyu atamwambia akinikosea yule akifanya hivi njoo uniambie, wagawe upate kuwatawala. Yastadhifu taifatan minhum, na kundi kubwa miongoni mwao akiwa analipa unyonge maalum na jingine akilipa fedha. Huyu Firauni hakuwa Mwarabu, kabila lake ni Mqibti, watu wa Masri kule, na Maqibti asilia yao ilikuwa ni Yaman. Alipopata cheo pale Masri, akawaita ndugu zake Maqibti, wenye nchi yao ni Banu Israili, na Bani Israili ni watoto wa Nabii Allahi Yaqub, ndo Israil. Laqad summiya Israil, aliitwa Israil kwa sababu ya kwenda kwake usiku.
au ni wajukuu zake katika qiraa wal asbat. Qulu amanna bima unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata. Sibt ni mjukuu, ndo hafidun, ahfad ni wajukuu. Sibtun ni mjukuu, asbatun ni wajukuu. Kwa hiyo asbatu ni hao hao watoto wa Nabii Allah Yaqub, Bani Israili. Kwa hiyo akawa alivyopata uongozi, wale Makipti wote kawafungulia, wakaingia katika nchi ya Masri na nchi si yao, na wao ndo wakawafanya mabwana mabosi, na wale Bani Israeli wazao wa pale akawafanya watwana, wao ndo wapokeaji mizigo, wapakiaji na wapakuaji, kazi zote za kidhalilifu, kufagia barabara, kwenda kulima vibarua na kazi ngumu. Yastadhifu taifatan minhum, alikuwa akinyongesha kundi kubwa miongoni mwao na wengine akiwapa feva fulani. Lakini Allah akaongeza yudhabbihu abnaahum wa yastahi nisaahum, alikuwa akiwachinjia watoto wao wa kiume na akiwaachia watoto wao wa kike. Bwana Mtume ndo mfasiri wa Qur'an. Kwa nini alikuwa akichinja watoto wa kiume? Katika hadithi ya Abdullah ibn Jabir anasema Bwana Mtume anasema, inna fir'auna ra'a fi manamihi naran ta'ti min indi baitil maqdis wa tahriqa dura alqibt wal misriyun wa tatruka dura bani Israil. Siku miongoni mwa siku, Jazar Firaun aliota ndoto, aliona moto unatoka kutoka Masri kule. Raa fil manamihi nara tati, unatoka Baitul Maqdis moto ule, alafu ukawa unaunguza zile nyumba za Makibti, alafu unaacha zile nyumba za Bani Israeli, yani kana kwamba moto una akili. Alivyoamka usingizini akashtuka, akaita watabiri wake, na wao walikuwa ni wachawi. Akaambia, laqad raaitu ruya afsa'atni, nimeiona ndoto imenipa fazaa, imenipa mshtuko. Wama tafsiru ruyaya, hebu nikagulieni hii ndoto. Wakaambia ni kweli ndoto hii ni indication mbaya. Sayuladu ghulamun min bani Israil wa sawfa yantahi mulkuka biyadi, atazaliwa mtoto katika hawa mabwana Bani Israili, na kuzaliwa kwake itakuwa ni sababu ya kuangamiza ule ufalme wako. Lakini wengine wanasema haikuwa ndoto, ila wale Bani Israili walivyokuwa wakiteswa, wakichinjiwa watoto wao, walikuwa wakisomeshana wenyewe, wasema na tuteswe tutakavyotesa, wakipeana usia kwamba sayuladu ghulamun min indina, siku moja atazaliwa mtoto katika mikono yetu sisi, wasaufa yakunu khlasu min indihi bifadlillah, lakini siku moja utakuja kutokea ukombozi wa kutukomboa sisi kutoka mikononi mwake. Wanasema ile siri mpaka yule bwana akaikamata, kumbe hawa mabwana wanaoyapanga ni haya. Mal ilaj, tufanye nini jambo hili lisipate kutokea? Wakasema basi cha msingi ni kuwachinja wale watoto. Kana yudhabihu abnaahum, fi'lu madhi naqis mabniyu ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Kana yudhabihu, alikuwa akiwachinjia watoto wao wa kiume na akiwaacha watoto wa kike. Akaona bora achinje watoto wa kiume, alimuradi asipate kuzaliwa yule atakayekuja kuharibu ule utawala wake. Na angalia sigha ya Qur'ani iliyotumika. Mwenyezi Mungu yushaddidu ba kana yudhabbihu. Hii ya iliyotumika hapa ni present tense continua. Waarabu wanasema ni fi'lu ma'd, ni fi'lu mudhari'a, na fi'lu mudhari inaendelea na baadaye kidogo. Kana yudhabbihu, hata ingekuja kana yadhbahu, yote ni present tense, lakini kuna tofauti kana yadhbah na kana yudhabbih. Imeingia shadda ya taukidi.
Kana yudhabbih, ina maana kuchinja huku ni kuchinja kubaya. Si mnaona kule, kwa sababu kuna neno anaitu katika lugha, yani present tense ya Kiarabu ni herufi nne tu, alifu, te, ye na nuni. Ukitumia alifu ana adhhab, ukitumia te anta tadhhab, ukitumia ye yadhhab, ukitumia nuni nadhhabu, tunaenda sasa sisi. Kwa hiyo hakuna zaidi, na hatuna wakati wa baadaye, hatuna wakati wa mustakbal, hatuna wakati mustakbal. Si tuna nyakati tatu, tuna madhi, tuna mudhari na tuna amr, hakuna mustakbal. Kwa hiyo ukisema adhbah anachinja, yadhbah anachinja, tadhbah unachinja, nadhbah tunachinja. Sasa kwa nini isingekuwa kana yadhbah abnaahum ikawa kana yudhabihu? Fihi farq. Tizameni kule kwa Ismail na baba yake, ya bunay. Na ukisikia bunayya, haya majina ni tasghiri, kuna takbir na tasghir, akbar, afdal, ajmal, na kuna kubra, kuna sughra, vitu kama, lakini kuna tasghir kidunchu. Kuna Umar afu kuna Umairan, hii ni tasghir. Kuna waladun mtoto, na kuna wailad ibni mwanangu, lakini kuna bunai, hii ni tasghir. Lakini tasghiri hii sio ya kejeli, ya mapenzi zaidi, sio kwamba kimepita kijamaa kifupi fupi, sio maana yake tasghir bunai. Sasa Ibrahim sema ya bunai inni ara fil manami anni adbahuka, sio anni udhabihuka, hakutia shadda. So ile ni amri ya Allah, ina upole kidogo ndani yake, lakini hapa yudhabihu imetiliwa shada. Wallahi ni mtu kashika kisu kama ni usiku mpaka kuna kucha, anachinja tu, anachinja tu. Basi kila leo anachinja, anachinja, lengo asije akazaliwa Bani Israeli atakayekuja kuharibu ule uongozi wake. Tayari eh? Lakini baada ya hapo, kana yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Allah anasema huyo ni katika watu waharibifu wakubwa katika mgongo wa ardhi. Wanuridu an namunna, na sisi tunataka tuwaneemeshe, ala alladhina studhifu, wale waliofanywa unyonge na kuteswa na kufanywa watwana katika mgongo wa ardhi. Waman alladhina studhifu, ni wakina nani hao? Hum banu Israil. Wanuridu an namunna, taukidi, tunataka tuwaneemeshe sasa. Wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye wao ndo maimamu, tuwafanye wao ndo viongozi, na tuwafanye wao ndo wakila kilichokuwa kizuri wakirithi katika nchi hii ya Masri. Mwenyezi Mungu ataka kuonesha zile kadari zake, ndio naam. Basi katika kuchinja kule, ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka wale Makipti wakamfuata Firauni wakamwambia, e bwana, ni kweli unachinja tu pamoja eh? Lakini hivi unavyowachinja utawamaliza, na wakiisha hawa nani atafagia barabara? Nani atabeba mizigo? Utaka sisi mabosi ndio tubebe? Sasa nifanyeje? Ambia aha, mwaka huu chinja, mwaka ujao waache wapate kuzaana. La haula wala quwwata. Basi mwaka wa kuacha kuchinjwa akazaliwa Nabii Allahi Harun. Harun ni kaka yake Nabii Allahi Musa. Hakupata mashakiri yoyote Nabii Allahi Harun, kwa sababu mwaka wake ni mwaka wa kuachwa. Lakini mwaka wa kuchinjwa ndio mwaka anazaliwa Nabii Allahi Musa, na mama yake Musa ameshafikia saatu makhadha wa qabilatun amamaha, amefika muda wa ujauzito na uchungu ushamkamata na askari mpokezi yuko mbele yake. Ndio ulama wanatuambia haya mambo ya mjumbe wa nyumba kumi hayana ubaya, si kwamba tunayakandia, lakini muasisi wake ni Jazar Firaun, na vyo vya self contain vya ndani pia muasisi wake ni Jazar Firaun. Si kwamba ukifanya na wewe ni dhambi. Sababu kwa ajili ya kupeleleza nyumba gani ina mimba, kwa hiyo akaweka system hiyo. Kwa hiyo mwaka wa kuchinjwa mama yake Musa, askari wako pale mbele yake, Mama yake Musa akapata wasiwasi wa hali ya juu, ndugu yangu Muislamu. Lakini ulimwengu wa mbinguni hauna hofu, hauna wasiwasi kwa sababu umekamilika. Sasa miida mnyie wanadamu kidogo madhaifu, mna wasiwasi, ndo Mwenyezi Mungu akatoa hidayati zake, instruction zake. Mwenyezi Mungu akapeleka maagizo kwa mama yake Musa katika Suratu Qasas, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam la takhfi wa la tahzani inna raduhu ilayk waja'iluhu minal mursalin. Wa auhaina ila ummi Musa. Wataalamu wa lugha wanasema katika somo la balagha, katika aya zilizotumia fasaha na balagha ya hali ya juu, miongoni mwa aya hizo ni aya hii. Fi tilka al-aya au fi hadhihi al-aya fihi amrain wa bisharatayn wa nahiyain. Katika aya moja kiufasaha, ndani yake ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Wa auhaina ila ummi Musa, na tukampelekea wahai mama yake Musa. Amri ya mwanzo, an ardhiihi, mnyonyeshe mwanao usiwe na wasiwasi. Amri ya pili, ukiogopea faalqihi fil yam, basi mtupe kwenye kisima cha maji. Allah. Ama makatazo mawili, la takhfi wala tahzani, usiogope atakufa maji. Katazo la pili, usiwe na huzuni kwamba utakosa cha kulea. Ama bishara mbili, inna raduhu ilaiki, tutakurudishia na tutamfanya miongoni mwa mitume. Amri mbili, makatazo mawili na bishara mbili. Wa auhaina ila ummi Musa, mama yake Nabii Allahi Musa wa Islamu, si kwamba alipewa wahai kwa kujiwa na Jibril akamwagiza maagizo, la. Huu wahai huu si ule wahai wa Jibril. Ndio maana kuna tofauti ya nabii na rasul. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kulla rasulan nabiyya, sio kila alokuwa nabii atakuwa ni rasul, bali kila alokuwa rasul automatically anakuwa ni nabii. Na haya Mwenyezi Mungu aliyaweka wazi wazi ndani ya Qur'ani. Atakayekuwa nabii anatajwa tu kuwa nabii. Wadhkur fil kitabi Musa wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, siddiqan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Lakini akiwa rasul lazima atajwe. Wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin. Yunus ni miongoni mwa mitume. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya wa kana rasulan nabiyya. Tofauti yao ni nini? Wote wanazaliwa wakiwa ni manabii, lakini rasul ni cheo maalum. Rasul hupewa kitabu, rasul hupata wahi wa Jibril, pia rasuli hutumwa kwa watu. Lakini nabii hapati wahi, yeye anapata ilham. Tupo tayari eh? Hapewi kitabu nabii na hatumwi kwa watu, labda kwa familia yake tu. Tumefahamu vizuri eh? Anapata ilham, mawazo yake ambayo kidogo yanaenda sawa. Na hata waja wema hupata ilham, sio kwamba wanatumiwa Jibril. Kwa hiyo mama yake Musa alipata ilham. Angalia Mwenyezi Mungu asema wauha rabbuka ila nahl, Mungu akampa maagizo nyuki.
Nyuki kila anachokifanya ni wahai. Ndio maana bwana mmoja akatuuliza swali akasema, mathalan nguruwe kafa, alafu nyuki wakaenda pale wakatengeza kwenye fuvu lake la kichwa asali, ile asali itakuwa ni halali au itakuwa ni haramu? Jibu lake la yumkin, haiwezekani nyuki kwenda kutengeza asali katika fuvu la nguruwe, kwa sababu nyuki kila anachokifanya ni wahai. Ewe nyuki, nyumba zako ziwe katika majabali, ziwe katika magome ya miti, ziwe katika mizinga, na nyuki hakukubali isipokuwa afuate amri ya Mola wake. Kwa hiyo haiwezekani kutengeza asali katika fuvu la nguruwe. Tayari eh? Kwa hiyo sambamba na hivyo, na mama yake Musa alipata ilham katika kichwa chake. Fabaatha Allahu ghuraba, Mungu alimtuma kunguru, mwingine anakuwa muha ilaihi, mwingine anakuwa mabuuth. Hizi zote ni ilham. Sasa mama yake Musa akapata ilham kwamba amnyonyeshe tu asiogope wala askari, au kama vipi amdumbukize kwenye kisima, inshallah Mungu atamrejeshea. Ilimjia hiyo ilham katika kichwa chake, ndo wa auhaina ila ummi Musa. Basi ule muda ulivyozidi, ikatokea dharura, wale askari wakaondoka. Walivyoondoka tu, mama yake Musa anajifungua mtoto wake mchanga Musa, lakini ule wasiwasi wa kibinadamu kamuingiza kwenye taabuti sanduku, akamtia kwenye tanuru la moto. Wasiwasi, mtaua mtoto, akamtoa kwenye lile tanuru. Kisha baada ya pale, wallahi kisa cha Musa kina ukubwa wa Allah, na hivi vyote Allah anajipromo. Nyumba ya kina Musa chini yake ilikuwa ikitoka mto Nile, na huu mto una historia kubwa sana. Ikabidi mama yake Musa afunge kamba ndefu kwenye lile sanduku, halafu afunge na kigingi. Akimnyonyesha Musa, akishachoka anamwachia, lakini lile sanduku haliondoki moja kwa moja. Anavuta tena, akimnyonyesha mwanae anaachia lile sanduku. Waswahili husema ng'ombe wa maskini hazai. Siku miongoni mwa siku anaachia lile sanduku moja kwa moja likaondoka. Akivuta hamna kitu, likaanza kuondoka, linaelea kwenye mto Nile. Mabinti warembo wapo katika bustani ya Firauni wakicheza, wakaliokota sanduku la Nabii Allahi Musa. Baada ya kuliokota lile sanduku wakalipeleka mpaka kwa Firauni. Allah asema waltaqatahu ala fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa haman wa junudahuma kanu khatiin. Wakaliokota watu wa Firaun, lakini hicho walichokiokota liyakuna lahum, ili kiwe kwao au ili awe kwao, aduwan wa hazana, adui wa kiajabu, na atasababisha huzni kubwa, kwa sababu ile dola ya Misri itavunjika kwa ajili yake. Kuna maneno ya kiamia umyani, ya Kiarabu cha kiamia, wakisema inna lillahi yashhishu hashishan, maana yake Mwenyezi Mungu kuna mambo akikufichia, akikutaka uyafikie, pale unapotokea, pale unapoyakwepea ndio yanapotokea. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauni kakimbia ataka muue Musa, lakini atamlea mwenyewe. Wamebeba wakiwa na furaha, tumeokota mtoto. Wanafika mpaka katika nyumba ya Firauni, tumeokota mtoto. Firauni asema iftah, fungua. Asema vipi, mtoto yupo hai? Naam, yupo hai. Wa kiume au wa kike? Asema huyu wa kiume. Asema idhbahuhu bisura, hebu mchinjeni haraka, pengine ndio huyo huyo. Lakini kabla hakupigwa upanga Musa, angalia kudra za Allah hapo. Musa kitoto kidogo cha radhi kinanyonya, pembeni amekaa Ummu Asia binti Muzahim, mke wa Firauni Asia. Na huyu mwanamke Asia, zamani Firauni alienda kumposa kwa baba yake Muzahim. Alikuwa mdogo, baba yake akamwambia, huyu mwanangu hawezi mambo ya ndoa. Firauni asema anaweza hivyo hivyo. Asema hawezi ndugu yangu, ambia nitakuua we mzee, angalia posa hizo, utanipa unipi? Ile mzee akasema, mwanangu njoo njoo, tizama hii sura ilivyo, ishaua mamilioni mangapi ya watu.
Tuokoane, tusalimishane, nenda kakae naye, nenda. Akamuoa Asia, na insha Allah atakuwa mke wa Mtume Muhammad peponi. Asia ni mcha Mungu mkubwa. Alivyofungua Firauni anasema chinja. Waqalat imraatu Firaun, kauli yake imenukuliwa Asia, akasema mke wa Firauni, qurratu aini li walak, kitulizo cha macho yangu mimi na wewe mume wangu. La taqatulu, usimuue. Asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Na kuomba usimuue, pengine akatufaa. Maneno ya Kiarabu sema laalla, huenda, na ukisema ruba harfu taklili pia huenda, na ukisema asa pia huenda, lakini likitumika neno asa, hii ni taukidi, ni kweli litakuwa. Hapa mama anasema asa an yanfana, huenda akatufaa. Ni kweli aliwafaa, kwa sababu alisababisha Musa imani kuu kuthibiti katika moyo wa Bibi Asia binti Muzahim. Firauni anasema nishasema chinja. Asia akasema wallahi huwezi kumchinja, nitatumia nguvu alizonipa. Nguvu gani katumia mwanamke huyu? Sisi mara nyingi maneno tuliozoea tunasema wanawake ni watu madhaifu. Mmeona wapi? Hebu nitajieni pahala mmeona wanawake ni watu dhaifu. Inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Mwenyezi Mungu kitu kakiumba afu kakisifu, vitimbi vyao ni vikubwa, ila kwa hakika wanawake wana nguvu nyingi sana. Ndio maana wakitaka lolote kwetu linakuwa. Shekhe, niazime basi 50,000 sina ndugu yangu, mambo mabaya. Lakini kwa yule utazitoa, na chenji huombi na ya nauli huna, na zote utatoa. Unajua nguvu zao zinapatikana wapi? Nguvu zao ziko kama hivi. Zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisa, watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, ila wanawake wameumbiwa kupendwa. Ukimpenda ndo anaweza akakupenda. Sasa vile walivyoumbwa wanawake, Mwenyezi Mungu kawekea viungo 99 vya kutuvutia sisi kama wanaume. Yeye ana matamanio, lakini maji yake ya uzazi yako mbali. Anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi umekaa uchi, na hata asitamani na akajisikia vibaya kukutizama hasa. Mimi na wewe unasemaje? Ya lahu min ainaiha ma ajmala. Angalia jicho lile, umeona? Umeona macho yale? Wallahi mtoto ana macho yule, kwani wewe huna? Yani jicho akilitoa. Ndio maana wanawake wa peponi wana macho makubwa kama kikombe. Sallu ala alhabibi. So jicho linavyokuwa kubwa ndio linavyozidi kuwa zuri, ule weusi ti na ule weupe pe. Ya lahu min sha'riha, umeona nywele ile? Yani ile nywele imekuja mpaka mgongoni, ile nywele peke yake unakwisha ndugu yangu Muislamu. Umeona sura? Mwingine sio sura, ile sauti tu, ile sauti tu. Angalia mtu anaona simu ina mbipu, mbipo, anajaribu kupiga kidogo na yeye anavocha kidogo. Alo, wewe nani? Bwana, bwana piga bwana, sina hela, kwa sababu kasikia sauti ya kiume. Lakini mara simu imeita mara moja tu, halo, sauti ya kike afu imekatika. Ngoja niweke vocha, sijui nani huyu, sijui nani huyu, tayari ile sauti ishamwathiri. Na ukijua ukweli wa mambo, twendeni Kariakoo tukanunue simu. Na wafanyabiashara wa simu Kariakoo wametufahamu maradhi. Hukuti mwanamke mzee, mtu mzima, Masai Masai fulani, yani mtu mzima fulani, kabila lolote lile, lakini mzee humkuti akiuza simu, hilo duka watakuwa hawanunui. Isipokuwa utakuta wanawake kutoka Zanzibar, Zanzibar, weupe weupe, weusi wazuri wa rangi, wadogo wadogo, miaka 18, na wanafundishwa usiwe kisirani, iachie sura, usiikaze, simu ziuzwe hizi, na kila mmoja mpaka mama ntilie atafuta binti mrembo kuvutia biashara yake. Na wewe ukienda kwenye simu pale hutoki.
Hujafika tu sauti zile karibu, kana kwamba anakujua na wewe, hujawahi hata kuitikiwa salamu kama hii. Karibu, vipi, kaa kidogo, pumzika bwana, umechoka bwana. Mara nyingine akakupepea na wewe unaanza kutizama simu shingapi, ila 500, 600,000. Simu zipo huku, lakini unamtizama yeye, na hii ya huku chini itakuwa bei gani hii? Ukajikuta umenunua vitu bila kukusudia. Sasa kwa udhaifu wetu sisi na kupenda, ndio maana wakitaka lao kwetu huwa. Firauni alivyoonekana ni mkaidi kwa mkewe, Bibi Asia akamvuta ndani Firauni. Alipofika akaanza kumkanda kanda, kumtomasa tomasa. Unajua mwanaume, Allahu Akbar, utajua ule udhaifu wake, katoka kazini kachoka, yupo hoi. Akirudi nyumbani, kwa wale walooa wanafahamu, mke wake mpenzi akipitisha vidole vyake viwili vitatu tu, unakuta stress zote ishaondoka, baridi baridi kweli kweli. Na kama anadaiwa deni ashasahau. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer. Kwani peponi kumekosekana nini? Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Lakini Adamu anaonekana ni bachelor, yuko single, yuko mpweke. Anasema hapana, ishi na mkeo mpenzi peponi, ili awe anisa wako, kitulizo chako. Wallahi kuwa ni neema ya hali ya juu. Firauni ukali wote asema chinja huyo mtoto. Mwenyezi Mungu anapitisha kudra zake kupitia Asia. Anaingia ndani, anamvuta makoti kidogo, anaibana ile sauti kidogo, anaanza kuonesha makeke ya macho yake, kwa sababu jicho la mwanamke peke yake lina kazi sita. Unazijua kazi hizo? Linakonyeza lile jicho. Akikukonyeza mwanamke hilo peke yake linakumaliza ya akhi. Apite tu mwanamke mrembo alafu akukonyeza hivi, angalia, wallahi alifanyia haki ya Mungu vile, unakuwa chizi nini, kafanya hivi kabisa. Mara moja nimeona. Ulisahau maisha ndugu yangu Muislamu, ulisahau maisha. Kwa hiyo jicho la mwanamke linakonyeza, hilo hilo jicho linarembua, mara nyingine linalia kwa mapo, lina kazi nyingi, sio mada yetu, maana unatamani nzitaje zote. Akaingia ndani akaonesha kwa sababu mwanamke ana sebule sita, miongoni mwa sebule ya mwanzo ni ile uso wake mtukufu. Akakitumia kiungo chake cha uso. Mwanamke kisheria itakiwa atembee hatua ndogo ndogo, mwili wake usitingishike, lakini akiwa na mume wake itakiwa atembee hatua kubwa kubwa, kwa sababu ana ulaini wa maumbile, ili mume apate utulivu. Umhadithie mara nyingine mke wako zile neema zako angalau kidogo, awe anakuzidishia baadhi ya mambo, uwe unatamani kurudi nyumbani usikae maskani. Wapo wanawake wanajitahidi, wana mambo kweli kweli, watu mambo yao huko wana mambo yao, lakini kuna baadhi ya wanaume hawajui kheri, hawajui kheri wallahi ladhim. Basi sambamba na hilo akaonesha mambo mengi Asia. Baada ya kuonesha yale mambo, akabadilisha ile sauti, akaambia Firauni, mme wangu, usiponisikiliza mimi utamsikiza nani? Kitoto nimekipenda kile, unajua tena, unajua njoo kidogo. Basi ujabari wote umekwisha. Watu wanasema mwanamke ni kiboko cha kumpigia mwanaume. Akasema amma laki ya zaujati fan'ami, amma li fala hajata la. Bwana, kwa ajili yako sawa, kama umempenda nisikusikize wewe nimsikize nani? Lakini mimi sina mpango naye wa kivyako tu, lakini si ushakubali. Nabii Allahi Musa akapata usalama, akaitwa ni mtoto wa jumba la kifalme la Firauni. Akapona Nabii Allahi Musa, kwa sababu awalu lahdha, mwanzo wa kupenda kitu ni idraki, uone kwanza, ingie kwenye brain, kwenye ubongo. Kwa hiyo mama Asia ndo alilifungua lile sanduku, alivyolifungua, alivyouona uso wa Musa akampenda Musa, na Musa kukunjua macho yake naye akampenda Asia. Watu wa Pemba hujuana kwa vilemba jamani, na waumini hujuana kwa nuru zao za imani. Wakapendana hawa, akasema huyu atatufaa, na aliwafaa kweli. Lakini sasa Mwenyezi Mungu asema waharramna alaihi almaradhiya min qabl, Musa tulimharamishia manyozi, akawa ni mtoto mdogo lakini hataki kunyonya. Kila ziwa analopewa anagoma, Ikabidi wampeleke mpaka sokoni kule, kama Karume watu wengi wanaingia, huruhusi kuingia sokoni mpaka ujaribu ziwa lako kwa mwanamke yule, na akikubali utapewa mshahara mkubwa kwa sababu ni mtoto wa nyumba ya Firauni. Mamake Musa huku, wa asbaha ummi Musa, na akapambaukiwa asubuhi mamake Musa yuko hoi, yuko na wasiwasi wa hali ya juu kwa kupotelewa na mtoto wake mpenzi. Lakadat, na alikaribia mama yake Musa ataje kama nimepotelewa na mtoto, na angetaja angeharibu, lakini kwa Mwenyezi Mungu wazee wangu hakuna kuharibu. Laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Amedhibitiwa nafsi yake asipande kusema yale matatizo yaliyomsibu, akanyamaza vile vile, lakini akawa na tamaa Mwenyezi Mungu atarudishia mtoto wake. Waqala li ukhtihi kusi. Musa alikuwa na dada yake, akaambiwa na mama yake, hembu fuatilia fuatilia kidogo huyu mtoto, pengine hata habari zake. Tumeelewa vizuri eh? Angalau utapata zile habari zake, hata tupate tu kama kachinjwa sehemu fulani angalau, kwa sababu kuna mtu kupata raha ya kipotewa chake. Kuna bwana mmoja, Juha mmoja akiitwa nani? Abu Nuas. Juha alikuwa na vituko vingi sana. Siku moja anapita mtaani anashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin bini'matihi tatimmu salihat, alhamdulillah. Shekhe, vipi za asubuhi? Alhamdulillah. Watu ambia, mbona unashukuru namna hii ndugu yetu? Asema namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa neema ya hali ya juu. Neema gani? Ambia leo farasi wangu kanipotea ya akhi. Sasa ndio unafurahi? Ambia ndio, kwa sababu sijampanda, ningempanda tungepotea sote, mimi na yule farasi wangu. Ningempanda tungepotea sote, angenipoteza. Hakuwa sawa sawa Juha, alikuwa na vituko vituko. Hata siku moja ambiwa na mashekhe, alikuwa anatamani kwenda Maka, kutoka Iraki mpaka Maka. Akaambiwa ukifika Maka usisome tu ile dua ya misikiti ya kawaida, bismillah wassalatu wassalamu ala rasuli allahumma aftah li abwaba. Ukifika pale omba dua ya Maka, allahumma zid hadha baituka sharafatan wa tashrifatan wa mahabbatan wa jalalan wa fadlan wa karma. Ingia Maka. Siku kajaliwa kafika msikiti wa Maka, kwenye shurfa ya Maka, kordo, anaambia msikiti huu omba dua tuingie. Yale machale machale yake aliyokuwa nayo, muhma ile na pressure. Kumbe msikiti ndio huu, ambia tumechoka ya akhi, omba dua tuingie. Ile dua ishamtoka zamani, basi likamtoka dua tu kichwani, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith ya Rab. Akaomba dua ya chooni katika msikiti mtukufu wa Maka. Lama akhta, wanasema hajakosea, walakinahu akhta min shiddati alfarah, shida ya kufurahi. Juha alikuwa ni mtu ambaye hata mpaka mara nyingine watu wakamuona kama ni ulama. Kana la yanamu lahu fatwa. Abdul Qadir Jailani kana la yanamu lahu fatwa, kwake ilikuwa hailali fatwa, lakini ilikuwa sahihi. Ina maana Abdul Qadir Jailani ilikuwa ukimuuliza masala hapo hapo anakupa kile ambacho umemuuliza. Shekhe mwingine ataambia ngoja kidogo nikaperuzi nipitie kidogo, yeye akikupa hapo hapo. Na Juha naye kwake ilikuwa hailali fatwa, lakini ufikiri ilikuwa sahihi fatwa zake? Siku moja watu wanamuuliza, hivi wewe Juha, hii ardhi tumeambiwa ipo juu ya maji, mbona haibiduki na watu wanatembea? Anasema so kila mmoja akiamka, huyu anaenda mashariki, huyu magharibi, huyu kaskazini, kusini, wote wangeenda upande mmoja, wakienda kusini wote lazima hii ardhi utaiona itabiduka. Watu wakamuona huyu shekhe nini, akamwambia haya, hebu tuambie sunna bwana, tukienda kuzika jeneza tukae mbele yake au nyuma yake au kuliani au kushotoni, dini inasemaje? Angalia fatwa zake Juha. Hata msijali, nyie tembeni vyovyote, mkitaka kulia, mkitaka kushoto, mkitaka nyuma, mkitaka mbele, cha muhimu msije mkakaa ndani ya jeneza mkaenda kuzikwa nyie wenyewe. Yupo mmoja kati ya maimamu akaambiwa Juha kila saa ajibu swali, hebu leo fanya mpango asijibu swali hata. Akauliza msikitini yumo? Yumo, yumo. Asema hayumo. Ambia basi basi, kila mmoja kesho aje na baidh, kila mmoja alete yai, yai la kuku le mlete, kila mmoja awe na yai lake. Kesho mkiuliza yesi atakuwa hana, ndo ashajibu, ashashindwa kujibu swali.
Kila mmoja kaja na yai, kesho msikitini hakuna alokosa. Imamu anasimama mbele, jamani, mshatekeleza ahadi? Naam, wote wakanyanyua mayai. Hapa ndo Juha atakaposhindwa hapa. Abu Nuasi, vipi na wewe yai lako liko wapi? Hilo jibu alotoa kama alilitunga miaka 20 pale pale akajipigiza hivyo, kokoliko, maana yake mimi jogoo sitagi mayai. Ndo anataga mayai hapa. Juha ni mkorofi sana. Kuna watu wana hoja huwatoi katika hoja, hasa wakitaka yao. Masri kuna bwana mmoja alikuwa ni mroho sana wa chakula, alikuwa akila lazima ajifungie milango. Siku moja akapita jirani yake naye mroho kama yeye, akamwambia habibi, salamu alaikum ya habibi. Yule kashajua hii salamu wallahi si chochote, huyu ataka chakula tuna hapa hapati kitu hapa. Akaambia wa alaikum salam ya habibi, thumma faadara dhahrahu, akamtolea salamu kisha akamgeuzia mgongo wake, akasogeza pleti yake anakula. Allahu akbar! Na watu hawa anakula matonge kama kichwa cha paka ya akhi. Akasema laqad marartu bi ahlika, yule bwana aliotoa salamu asema, lakini leo nilipita nyumbani huku, nilipita nyumbani kwako huku. Yule bwana akasema kadhalika kana tariquka, hujapita si ndo njia yako, lakini ya kila siku. Kamjibu hivyo, akaona huyu bado. Akaambia imratuka hamila au hubla, nilimkuta mkeo ni mjamzito, mimba kubwa ile. Yule bwana akachukua tonge lake anakula, ambia kadhalika ahadi biha a'rif, mimi najua kama yule ni mjamzito. Anaendelea kula. Yule akaona mbona hanikaribishi, kad anjabati, angalau amshtushe kidogo, kashajifungua hivyo. Yule bwana mbele ya chakula akaendelea kula, ambia allailu mahma tala fala budda min tului alfajr, ndugu yangu usiku hata uwe mrefu kiasi gani lazima kuche, na huyo mwenye mimba la budda antalida, lazima azae, lazima azae, hiyo kawaida tu, bado anaendelea. Ile jamaa anasema yani mke kajifungua hata haachi angalau kunikaribisha. Akasema huyu bado, ambia qad anjabat ghulamain tauaman akhu tauam, lakini kajifungua mkeo mapacha watoto wawili. Ile bwana akanyanyua tonge anakula, ambia tamjibu nini hapa? Ambia kadhalika kanat ummuha, hata mama yake zamani ashai kujifungua watoto wawili mapacha, karithi huyo. Akasema huyu bado. Akamwongezea jingine, ambia kad mata wahiduhuma, katika hao watoto wawili pacha mmoja kafariki. Yule bwana akamjibu ambia ma kanat laha an turdhiya ithnain. Unajua kwa nini kafariki? Mke wangu hakuweza kuwanyonyesha wote wawili, ndio maana mmoja akafa. Akaambia kad mata al-akhar, na mwingine pia kafa hivyo. Yule bwana asema huyu bwana bado. Akanyanyua tonge akamtizama, ambia hazanan ala, asema lam yabqa ba'da firaki akhihi, yule mtoto mwingine kafa kwa sababu hakuweza kuishi baada ya kumkosa yule ndugu yake. Akasema hapa atakuwa amekoma hoja. Lakini yule bwana kaongeza kad matat ummuhuma, na mama yao pia kafa, kafuata wanawe. Yule bwana akampa kubwa zaidi, ambia hazanan ala waladaiha, huyo mama yao mwenyewe kafa kwa huzuni za watoto wake. Ndugu yangu hoja hizi, hoja hizi ndugu yangu Muislamu. Alikuwepo shekhe mmoja zamani Rufiji, mmoja anasimulia, ni mwana wa chuoni mkubwa, lakini hata siku moja huwezi kupata kula kwake, kwa sababu mtu anaweza akawa ni shekhe lakini pia ana vituko. Basi akila lazima afunge milango. Siku moja mkewe mpenzi akapika ndizi na utumbo, vinanukia hivyo. Sasa shekhe ana mwanafunzi magharibi na isha anakwenda kusoma pale. Shekhe akasikia ngongo ngongo, akauliza nani huyo? Asema shekhe, mwanafunzi wako wa kila siku huyo. Akasema huyo mwanafunzi mtihani huyo, mke wangu, hebu ficha hizi ndio tabia hizi, kifiche chini ya meza kistiri, mroho sana huyo, namjua mimi.
Mwanafunzi kafunguliwa kaingia kusoma, akasikia harufu, akapiga piga macho kweli, kakiona chini kule kwenye meza, kumbe mroho kweli kakiona kile chakula. Wanasoma vitabu kimoyomoyo, mwanafunzi anasema hapa leo siondoki mpaka nile kile chakula. Chakula cha kwa shekhe ni dawa ndio wanavyosema. Na shekhe kimoyomoyo anasema hiki akiliki mpaka aondoke. Basi vilipigwa vitabu mpaka saa 5 za usiku. Ikabidi shekhe aulize, baba, si uende utakuja kuendelea na masomo kesho, mbona leo muda unazidi bwana? Akaambia, ikibidi shekhe, mimi naona nilale hapa hapa. Ah, ulale hapa hapa ndugu yangu? Ambia ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ndio inanisababisha nilale hapa. Shekhe akataka kuijua hadithi hiyo inasemaje ya kulala kwangu. Ambia Mtume anasema man jalasa inda alalim walau sa'atayn, atakayekaa kwa mwanazuoni japo masaa mawili tuje mimi nikilala. Wasamia indahu walau kalmatain, akasikia kwa shekhe japo maneno mawili tu, mimi nitasikia mangapi hapa? Wamasha ma'ahu walau khatwatain, akatembea na mwanachuoni japo hatua mbili, mimi nitatembea na wewe ngapi? Lakini Mtume akaongeza kifungu muhimu cha hadithi, wa akala ma'ahu walau luqmatain, akala pamoja na shekhe japo matonge mawili tu. Shekhe basi, hadithi dhaifu jidda jidda maudhu, hiyo hadithi ya uongo hiyo. Tuachane na hadithi. Kam hafidhta min aljuz, mpaka sasa hivi ushahifadhi juzu ngapi? Ambia shemi bado mimi nimehifadhi aya moja tu. Ah, aya moja tu, siku zote tunasoma aya moja tu. Ambia ndio. Akawa na hamu, hebu nisomee nisikie hiyo aya. Azama, a'udhu billahi minash shaitani rajim, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yusha bin Nun aliongozana Nabii Allah Musa katika safari ya kumtafuta Khadr ibn Sinan ibn Fihr. Basi katika kuongozana kwao huko, ndugu zangu wa Kiislamu, Musa akamwambia Khadri, akamwambia Yusha, atina ghadaan, ndugu yangu lete kile chakula chetu sasa, safari hii imekuwa na njaa, hebu lete tule kwanza saa hizi, kila mmoja na zake. Shekhe akamgeukia mwanafunzi wake, aya moja tukahifadhi, halafu aya yenyewe inahusiana na chakula tu, au huyu mwehu kakiona huyu? Akasema hajakiona, sema watoto wa siku hizi wakorofi. Akajitia moyo kidogo. Haya basi, kisa refu, wacha tutafute ufito kidogo katika kisa cha Nabii Allahi Musa. Kwa hiyo Nabii Allahi Musa akapona, akawa anatafutiwa manyozi kidogo pahala pa kunyonya. Dada yake Musa akaambia, kusihi, hebu mfuatilie mtoto kidogo, pengine utapata habari zake. Fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Yeye akawaona watu wanatesti maziwa kwa Musa, na dada yake Musa akajua yule ni ndugu yake, lakini wao hawakumjua kwamba yule ni dada yake Musa. Akawafuata wale kina mama, akawaambia, hal adullukum ala baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Kina mama, nikupeni habari, nikufikishieni ujumbe wapi huyu mtoto atakubali kulelewa na akanyonya maziwa vizuri kabisa. Na wao wakamwimbia nyumba za watoto na kumnasihi, wale wakashtuka, kwa nini huyu anasema hivyo? Au ndo kwa mama yake mzazi? Akapoteza poteza lengo kumpamba pamba mama yake, asema hapana, huyo mama kifua chake kinanukia, sawa eh? Na watoto hakuna mtoto ashawahi kukataa ilo ziwa la huyo mama hivi hivi. Akampamba pamba mama yake kidogo, na huyo mama anajua kulea watoto, anajua kuwaimbia nyimbo za, hebu tupeleke. Akapelekwa mpaka kwa mama yake Musa. Alivyopata ziwa la mama yake akawa analipupia kwa haraka. Allah asema faradannahu ila ummihi, tukamrudisha kwa mama yake, kaitakarra ainuha wala tahzan, ili apate kutulia nafsi yake Musa, na mama yake Musa atulie nafsi yake wala asihuzunike. Walitaalama, lakini atambue mama yake Musa anna wa'ada Allahi haqq, ahadi yake ya Allah jalla jalal ni kweli, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi kati ya watu hawatambui kwamba ahadi ya Allah ni kweli. Nabii Allahi Musa Mama yake akawa anaombwa akakae kwa Firauni, kakataa kwa sababu ana mumewe. Basi akawa amnyonyesha kwa malipo na kwa ujira mtoto wake mwenyewe. Musa akawa anakuwa kwenye nyumba ya Firaun, na alikuwa anakuwa kwa haraka tofauti na watoto wengine. Lakini Musa alikuwa akijua kabisa ndugu zake ni Bani Israeli, hapa kwa Makibtu yaishi tu. Falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Alipofikia umri ashudda ni kuanzia miaka 37. Alipopata kupata umri huo Musa alikuwa tayari ana kundi lake nje la Bani Israeli, na akiwachukia Makibti hasa, sema tu nimefadhiliwa na kaa kwao, maisha yao bora. Akakuta njiani rajulaini yaktatilani, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Akakuta watu wawili wakipigana, huyu ni katika jamaa zake wa Kibani Israeli na huyu ni katika maadui zake Makibti. Nabii Allahi Musa akaamua kuamua, lakini wakati anakwenda kufanya maamuzi, yule Mkibti akaona kama wanamuonea, akamtukana Sayyidina Musa, akasema maneno sio mazuri. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa ikabidi ampige dharba wahida. Baadhi wanasema alimpiga kibao, wengine wanasema ni ngumi, alimradi pigo moja, kwa sababu Nabii Allah Musa alikuwa na nguvu. Yule bwana ghafla pale pale akapoteza uhai wake. Musa asema hadha min amali shaitan innahu lakum aduwwun mudhillun mubin, hii ni kazi ya shetani, kwenu nyinyi ni adui mpotevu wa wazi wazi. Akajuta kwa Mola wake, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrim, kwa vile ulivyonineemesha ya Rabbi nguvu hizi, mi sio muovu wa waziwazi, ni bahati mbaya. Akaleta toba kwa Mola wake na Mwenyezi Mungu akamsamehe Nabii Allahi Musa. Thumma madha, kisha ikawaje? Kesho akapita sehemu zile zile Nabii Allahi Musa, akakuta yule bwana apigana tena alomsaidia jana. Kisha ambia Musa, njoo bwana, unaona wanavyotuonea hawa. Musa alijisikia vibaya, jana sijasahau nimeua mtu bila kukusudia kwa sababu yake, ina maana na leo nitakuwa mimi mtu wa kuua watu tu sasa. Musa akamkemea akamwambia, innaka laghawiyun mubin, we ni muovu wa wazi, we ni mkorofi ndugu yangu. Lakini akatia nia amsaidie tu, ni jamaa yake. Falamma arada an yabtisha biaduwwin lahuma, lakini wakati anataka kwenda kumnusuru na yule adui wao, yule bwana kwa sababu alikemewa asema, Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Sasa Musa, umeamua kuja kuniua mimi kama ulivyoua jamaa jana. Na hapo ilikuwa inatafutwa nani kamuua Mkibiti jana. Ilikuwa thamani yao ukimuua Mkibiti mmoja, thamani yake ni Bani Israeli 1000. Kuna watu wengine damu zao ni rahisi rahisi, maskini ya Mungu, lakini sivyo. Na huyu bwana anasema wazi wazi, utaka kuniua kama ulivyoua mtu jana. Sasa yule jamaa alivyoona, kumbe mtu wa jana tunatafuta kaua Musa, ugomvi wenyewe kakimbia mbio, kaacha kaenda kusema mnahangaika alomuua Mkibti jana, Musa ndo muuaji. Akawa yule bwana ameharibu. Kuna watu wengine hawana breki katika maneno yao, unamsaidia lakini anakuponza. Ndo wale wanaosema wema huzaa dhambi. Basi Musa akawa amekaa khaifan yatarakabe, akiwa na wasiwasi mwingi. Basi watu wakawa wamemtafuta. Mtu mmoja akawa yaksal Madina, anazunguka zunguka katika mji, ni askari mpelelezi, wanamtafuta Musa. Alivyomuona Musa, ambia Musa, nishakufumania hapa, sikufichi na kuambia kweli, innal mala yatamiruna bika liyaktuluk fakhruju inni laka minan nasihin. Unavyoona watu wanakutafuta na jambo kubwa, ukikamatwa tu awe Musa. Unakumbuka Firauni hakupendi. Sababu Firauni alimshtukia Musa mapema sana. Kipindi Musa anakuwa, watoto wema hujulikana mapema.
Alikuwa humnyima raha sana Firauni, mpaka Firauni asema au huyu mtoto ndo yule mwenyewe. Siku moja Firauni anaamka anafanya mahubiri yake, Musa hapo ashaanza kutambaa, akashika kile kiti cha Firauni. Firauni kaongea nyuma, si anajua kuna mtoto anakuja kukaa. Musa akakivuta kile kiti Firauni na kujiita kwake Mungu, akadondoka chini mbele ya kadamnasi. Akambeba Musa asema huyu ndo mwenyewe namchinja, fedheha. Mara amvute zile ndevu zile, mara akimuona na mkewe Asia, akifika avute lile shuka lile, huyu mtoto huyu sina nafasi naye, huyu kweli huyu. Asia hutetea mambo ya kitoto bwana. Ama safari asema kanidondosha mbele za watu, huyu ndo mwenyewe, huyu ndo mwenyewe na mimi namchinja. Asia asema basi mpe mtihani. Fa akhadha baina jamri wa tamr, akachukua kaa la moto na tende kama vinafanana, akasema huyu akila tende akiacha kaa la moto mimi namuua, huyu ni mtu mzima huyu. Na Musa si mjinga, kwa nini yale moto tende anaiona? Japo alikuwa mtoto, akaifuata ile ile tende. Lakini kwa haraka akaja Sayyidina Jibril akambadilisha ule mkono wake Musa, akamchukulisha kaa la moto akalitia mpaka katika mdomo. Ingekuwa ni akili yake asingeweza kulifikisha mdomoni, angeachia pale pale kwa maumivu, mpaka ulimi wake ukachimbika ukawa una kifee. Musa alikuwa haongei kwa fasaha, akiongea kwa kifee, na huko mbeleni Qur'ani itakuja kueleza hali hii. Akaambiwa, si unaona mambo ya kitoto hivi sasa? Musa akaambiwa na yule askari, ondoka ndugu yangu, Makipti hawakusilimu ila watatu. Miongoni mwa hao watatu ni huyu askari mpelelezi anayemwambia Musa, ndugu yangu ondoka. Akaondoka tilqaa Madian, huku akisema asa an yahdiyani rabbi sawaa sabil. Akatumia lile neno asa, acha niende, huenda Mungu huko akaniongoza njia iliyokuwa ya sawa. Na kweli Mungu atamuongoza, si atamfanya mtume. Akafika mpaka nchi ya Madian Nabii Allah Musa. Insha Allah nikupromisini na nyie kama mtanikumbusha, wiki ijayo tuendeleze tena, muda umesonga sana. Insha Allah wiki ijayo saufa nukammilu hadhihi qissatun ajiba.